Viongozi, wageni waalikwa na wananchi wenzangu, utekelezaji wa mradi huu una historia ndefu. Katika hili nianze kwa kumshukuru Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa maono na fikra zake za kutumia mto Rufiji kwa ajili ya kuzalisha umeme wa uhakika na kutosheleza kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo ya nchi yetu. Pamoja na Baba wa Taifa, nawashukuru sana Rais ya awamu ya pili hayati mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, Rais wa awamu ya tatu mzee wetu hayati Benjamin William Mkapa na Rais wa awamu ya nne Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa kuendeleza na kuenzi maono na fikra hizo za Baba wa Taifa. Ni dhahiri kwamba safari ya mradi huu haikuwa nyepesi. Tulikumbana na upinzani wa ndani na nje ya nchi katika awamu mbalimbali za uongozi wa nchi yetu na hata katika hatua za utekelezaji wake. Hata hivyo, mwaka 2019, serikali chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli haikutaka kuyumbishwa tena. Iliendelea kuhakikisha fedha zinapatikana, changamoto zinatatuliwa na kazi inaanza. Tunamshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli kwa ujasiri aliyouonesha. Serikali ya awamu ya sita ilisonga mbele ikasema kazi iendelee hadi kukamilika kwa mradi huu. Shukrani kwa mawaziri wote waliosimamia mradi huu. Profesa Muhongo, ndugu yetu Kalemani, January Makamba ambaye mimi naye tulipokea mradi huu ukiwa asilimia 33 na mpaka anatoka uko asilimia 91. Lakini vile vile naibu waziri mkuu mstaafu ndugu yetu Doto Biteko mheshimiwa, na sasa Mheshimiwa Deo Ndejembi. Tunawashukuru sana kwa juhudi mlizofanya mpaka mradi huu leo tumekuja kuuzindua.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.